إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Jana tulilifungua darasa letu linalohusiana na mada nzima ya funga, na tukaelezea utangulizi wake ama ufafanuzi ya maneno haya kuhusiana na ibada ya funga, na tukatoa maelezo mengi kulingana na mfumo mzima wa kuiendea hii ibada ya funga, na pia kufahamu maana halisi ya funga kilugha na kiistilahi ya wanawachuoni, na tukajifunza mengi katika masala ya funga katika ule utangulizi ambao jana tuliokuwa tumeuzungumza. Na siku zote utangulizi unamfafanulia mtu anayefuatilia darsa kujua ni kitu gani ambacho kitakachoelezewa ndani ya maelekezo ya mada hii au mada yoyote ile, isifunga tu peke yake. Kwa hivyo baada ya utangulizi ule, leo tunaingia rasmi ndani ya kitabu hiki, namna ya kuizungumzia ibada ya funga. Ramadhani, kabla ya Ramadhani kuna vitu ambavyo Uislamu umetuelekeza tusivifanye, na haya yote ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kadhalika ndiyo maelekezo ya wanawachuoni. Sasa ibada ya funga nayo pia kuna baadhi ya mambo ambayo tuliyokatazwa kabla ya kuitekeleza ibada hii ya funga, au kabla ibada ya funga haijaingia. Kwa maana leo tutazungumzia annahyu ani taqaddumi Ramadhana bisawmi yawmin au yawmain, katazo lililokuja kwetu sisi Waislamu kuitangulia ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga ima siku moja kabla ya Ramadhani ama kufunga siku mbili kabla ya Ramadhani. Kwa maana nyingine tunasema pengine umekaa mpaka mwezi 29 ukasema hapana, mimi leo nataka nifunge hii mwezi 29 ili kuipokea Ramadhani. Kabla ya Ramadhani, Shaabani hiyo, ukasema leo mwezi 29 nafunga ili kuipokea Ramadhani. Kwa lugha nyingine, kwa maana ni ile hamasa mtu anayojipa na ile shauku kwamba nitaka niipokee Ramadhani tokea mwanzo wa Shaabani nafunga mpaka ingia Ramadhani. Yaani maana yake anaunganisha ibada ya suna na baada ya suna moja kwa moja anaingia kwenye Ramadhani. Pengine leo 29 amefunga saumu, amefungua, mwezi umeonekana, kesho anaunganisha na Ramadhani. Sasa haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amelikataza. Kwa maana hadithi yetu ya leo tutakayozungumza ama tutakayoielezea, annahyu ani taqaddumi ramadhana biyaumin au yaumain au bisiyami yaumin au yaumain, katazo lililokuja kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kuitangulia Ramadhani kwa ibada ya funga siku moja ama siku mbili. Na Ramadhani iko mbele yetu inakuja, pamoja kuwa unaangalia bado muda, lakini Ramadhani iko mbele. Kwa maana hiyo katazo linakuja tusiingie Ramadhani, yani ikawa mtu amefunga kutoka Shaabani mpaka yote na akaingia na Ramadhani, ama kafunga mpaka Mwezi 28 akaamua afunge ile 28 na 29. Na Ramadhani ikiingia anaunganisha kufunga. Sasa hili ni katazo lililokuja kwa mujibu wa sheria kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa ibada ya funga ni sahihi, kufunga kwake mtu ni sahihi, lakini bado Uislamu unamkataza, lazima kuwe na utofauti baina ya Ramadhani na ibada yako ya sunna. Na tunafahamu kwamba Ramadhani ni ibada inayohusika na kuonekana kwa mwezi. Kwa hiyo huwezi ukatangulia kufunga ibada nyingine ili uikabili Ramadhani ama kuipokea Ramadhani na funga. Lazima kuwe na kituo kwako wewe Muislamu ambacho kitakusababisha mwezi umeonekana, kesho unafunga na leo ulikuwa umekula au jana umekula. Hutakiwi kufanya hivyo. Hii haina maana kwamba usifunge Shaabani. Katika madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullah, yeye amesema mtu Shaabani afunge mpaka mwezi 16, basi akifika pale aache kufunga, asubiri Ramadhani. Na baadhi ya wanaochuoni akasema hapana, kwa maelekezo ya Mama Aisha alivyotuelezea kwamba Mtume alikuwa akifunga Shaabani kwa asilimia kubwa, na katika riwaya alikuwa akiifunga Shaabani yote isipokuwa siku chache, na maana labda anaacha siku tatu au siku mbili au siku nne. Sisi tumeelewana? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo kwamba kuipokea Ramadhani na kufunga, yani mtu anaanza ile kaanza Shaabani mpaka inaingia Ramadhani, yeye anaingia kwenye funga. Sasa leo tunalizungumzia hilo kwenye mlango wetu huu wa ibada ya funga, ili tufahamu Ramadhani hiyo inayokuja namna gani tunatakiwa tujichunge na vitu kama hivi. Ucha Mungu upo, hamasa ya ibada zipo, lakini tusichukulie ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimazoea. Mimi ndio nilivyozoea bwana, Ramadhani ikiingia bwana, mimi kabla ya Ramadhani naunganisha na Shabani yote inaingia kwenye Ramadhani. Hapana, tusichukulie hivyo. Allahumma labda ikiwa mtu anayo ada yake ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, ikaswadifu kwamba kwa mtu huyu Alhamisi ndio mwezi 29, na yeye ilikuwa na kawaida ya kufunga kila wiki Alhamisi na Jumatatu, ama anafunga kila mwezi siku tatu zile ayyamil bidh na kadhalika. Sasa kama mtu ana ada hiyo ya kufunga katika wiki zile siku mbili, au mwenyewe ana kawaida ya kufunga katika wiki siku tatu siku nne, akiacha Jumapili, Jumatatu na Alhamisi, huyo anasameheka kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu. Atafunga ibada yake ile hata kama ni mwezi 29 Shaabani, lakini imeswadifu ile 29 ndio Jumatatu au ndio Alhamisi, basi hata anaruhusiwa huyu kufunga ile funga, kwa sababu alikuwa ndio ada yake na kawaida yake kufunga Jumatatu na Alhamisi. Au alikuwa anadaiwa deni, labda alikuwa kuna Ramadhani aliacha, akaja akashtuka, subhanallah, nadaiwa siku tatu, lakini siku tatu zenyewe ndo zimebaki kwa kwenye mwezi 27. Atafanyaje? Anatakiwa azikamilishe hizi siku alikuwa anadaiwa, au alikuwa na nadhiri aliyoiweka, ikaswadifu nadhiri yake ni mwezi 29 ama 28, afunge huyo. Au pengine alikuwa ana kafara, tulilizungumzia jana hilo, kafara aina yoyote ile, basi inabidi kwamba afunge ili Ramadhani ikiingia hakuna deni ambalo analodaiwa katika ibada zake zile. Kwa hivyo haijakatazwa moja kwa moja kuitangulia Ramadhani kufunga siku moja au siku mbili kabla Ramadhani. Hapana, waliokatazwa ni wale wasiokuwa na udhuru wote, hana ada ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, huyu ndo ameingia katika katazo.
Ama yule mwenye ada ikiswadifu 29 ni Jumatatu ama Alhamisi Shaabani, basi afunge ile ada yake, hakatazwi. Au ana deni la Ramadhani, anaruhusiwa kulipa deni la watu, alafu akiingia kwenye Ramadhani hana deni. Kwa hivyo katika mlango wetu huu wa ibada ya funga ama katika kitabu Siyam, hadithi yetu ya kwanza ikaunwani yako hapa kwamba annahyu anitaqaddumi bisawmi yaumin au yaumaini, katazo lililokuja kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitangulia Ramadhani kwa kufunga siku moja ama siku mbili, imekatazwa hiyo. Kwa hadithi inayofuata, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la taqaddamu Ramadhana bisawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, muttafaqun alayhi. Hii ndio hadithi yetu tunayoanza nayo katika mlango huu. An Abi Hurairata, imesimuliwa kutoka kwa Abu Huraira, Allah amwiye radhi. Qal, amesema sahabi huyu aljalil, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie juu yake, la taqaddamu Ramadhana, msitangulie Ramadhani, bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja au kwa funga ya siku moja, wala yaumaini, wala kufunga siku mbili kabla ya Ramadhani. Illa rajulun, isipokuwa mtu, kana yasumu sauman, aliyekuwa anafunga saumu, falyasumhu, basi aifunge hiyo funga yake, asiiache. Illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kana, aliyekuwa na ada ya sumu yauman, ya kufunga siku miongoni mwa siku katika wiki, basi falyasumhu, basi na afunge hiyo siku, asiache kufunga. Muttafaqun alayhi. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama leo anatufunza Ramadhani inayokuja, basi tufunge tunavyofunga katika Shaabani, kwa sababu Shaabani ni katika mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga sana kuliko miezi mingine. Lakini kufunga kwako ufunge, lakini kabla ya Ramadhani basi kuwe kuna siku tatu ama nne wewe umeacha kufunga. Haya ndiyo maelekezo aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La taqaddamu Ramadhana, msitangulie Ramadhani nyinyi, bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja kabla ya Ramadhani, wala yaumaini, wala kuitangulia Ramadhani kwa kufunga siku mbili kabla ya Ramadhani. Msifanye hivyo, Mtume anatuambia sallallahu alayhi wasallam. Illa rajulun, isipokuwa kama kuna mtu kana yasumu, aliyekuwa anayo kawaida na dasturi na ada ya kufunga sauman, funga yoyote ile katika siku anazokuwa mwenyewe amejipangia, falyasumhu, basi na afunge hiyo siku, kwa sababu ndiyo kawaida yake na imeswadifu ile siku ambayo yeye anafunga, kama ni Alhamisi, Jumatatu ndiyo imeingia mwezi 29 ama 28, afunge. Uislamu haujamkataza. Au kama ana deni, ana qadha, anatakiwa alipe Ramadhani, basi alipe lile deni.
Kama alikuwa ameweka nadhiri ya kufunga, basi afanye hivyo. Pengine akakumbuka leo mwezi 29, aya, sijafunga nadhiri yangu, basi afanye hivyo, au kafara na kadhalika. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika tukiangalia mufuradati ya maneno hapa, amesema la taqaddamu. Hili ni katazo, anasema la nahia, la ni ya kukataza kufanya kitu. Na baadhi ya wanawachuoni wamesema annahyu yaktadhi tahrim, sawa. Na siku zote likija katazo basi lazima linapelekea uharamu wa kile kitu. Je, kwenye hadithi hii kuna nini? Tutaona baadaye, sawa. Akasema walidhalika juzima alfi'lu ba'daha, na kwa ajili hiyo ndio maana imewekwa jazmi fi'li baada ya la nahia. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tukaddimu, ay la tukaddimu, asluhu, asli ya neno hili ay la tataqaddamu, fahudhifat ihda ta'aini, ikaondoshwa moja ya tee mbili. Ai maana yake Mtume aliposema la taqaddamu Ramadhana bisaumi yaumin au yaumaini, maana yake la tasumu, msifunge nyinyi kabla Ramadhana, kabla ya Ramadhani, yauman, siku moja, au yaumaini, wala kuitangulia Ramadhani kwa kufunga siku mbili, istiqbalan li Ramadhana, eti kwa ajili ya kuipokea na kuikaribisha Ramadhani. Watu wapo katika mazingira haya, mimi nataka nipokee Ramadhani nafunga bwana, mwezi mtukufu kama huu bwana, inakuwaje unakuja hivi hivi tu? Hapana, tafuta namna nyingine ya kuipokea Ramadhani, lakini usipokee Ramadhani kwa funga siku moja kuitangulia Ramadhani 29 pengine ukafunga, au ukaitungilia Ramadhani kwa kufunga kabla ya siku mbili kwa Ramadhani 28, 29. Uislamu unasema hapana. Sisi tumeelewana. Hayo ndiyo maelekezo ambayo tunafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kawaida miezi hii ina majina. Tunasikia kuna Muharram, Safaru, sawa, na huu tuliokuwa nao Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Ni majina haya ambayo tunayatumia na ndivyo yalivyo katika Uislamu. Lakini leo Muislamu hajui. Tukiingia Ramadhani tuna ile mfungo wa Ramadhani, mfungo mosi, mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane, mfungo tisa. Majina mazuri haya, lakini jitahidi Muislamu kujua miezi hii. Wewe unaijua Januari mpaka Desemba. Tuonane mwezi wa Machi bwana, tuonane mwezi wa Mei bwana. Lakini useme kumwambia mtu bwana tuonane Rabiul Awwal, tuonane mwezi wa Safar mwaka 1443. Kwa hivyo haya majina lazima tuwe tunayadhibiti ya miezi, kwa maana kuna Muharram, kuna Safar mwezi wa pili, kuna Rabiul Awwal mwezi wa tatu ndio mfungo sita tunauita, Rabiul Thani mwezi wa nne ndio mfungo saba na kuendelea. Ni majina ya miezi. Sasa Ramadhan, Imamu Zamakhshari rahimahullah amesema Ramadhanu masdaru Ramadha idha ihtaraka min ar-ramdaa, yani anasema Ramadhani ni masdari ya neno Ramadha, na Ramadha wanasema ni ile pale inapotokea kuungua ama kuunguza kitu, inatokana na neno ar-ramdaa. Ramdaa maana yake ni kitu ambacho kinachounguza ama kinachochoma. Al-ardhu ramdaa, kwamba ardhi hii inachoma, kwa maana jua kali inaunguza. Fa udhifa ilayhi shahr, na ndipo mwezi wa Ramadhani ile shahru Ikapewa idhafa na neno Ramadhan, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Wanasema wajuila alama wa munia sarfi, na likazuiliwa kuswarifika katika mambo ya irabu, lilalamiyati wa ziyadati alalfi wan nun. Haya ni mambo ya ala ya Kiarabu. Wasamauhu bidhalika, na wanawachuoni mwezi huu wameuita kwa jina hilo lirtimadhihim fihi min harri ljui, kwa sababu ya kule kupata yani ile joto na kuungua kutokana na ule ukali au kutokana na ile hali ya njaa mtu anaokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tumeelewana eh? Naam. Wakadhalika wa mukasat shiddati, na mtu kuteseka na kupata shida yani ile ya kule kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wanawachuoni Allah warehemu wanasema lamma naqalu asmaa ash-shuhuri an al-lughati al-qadima, pale waliponakili na kuyapokea haya majina ya miezi kutokana na lugha ya zamani, samauha bil azminati allati waqa'at fiha. Kwa hiyo miezi hiyo wakaiita kutokana na yale matukio ambayo yaliyokuwa yapo kulingana na matukio yaliyotokea. Fawafaka hadha ash-shahru ayyamu ramadh al-har. Kwa hiyo huu mwezi ikawa umeafikiana na zile siku za joto kali na jua kuchoma lile. Kwa hiyo ukaitwa Ramadhani. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo watu wanawachuoni wameaita yale majina kulingana na ile miezi ya majina ya zamani. Sisi tumeelewana? Wameinakili huko na Ramadhani ikaswadifu baada ya kuingia mwezi huu hapo, ndio maana ukaitwa shahru Ramadhani, shahru Muharram, shahru Safar. Sisi tumeelewana? Naam. Halafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la taqaddamu Ramadhana bisawmi yawmin au yawmayn illa rajulun kana yasumu, isipokuwa mtu aliyekuwa na ada ya kufunga, sawa, aliyekuwa na dasturi ya kufunga funga yake katika miezi hii ya kawaida ikaswadifu mwezi 29, basi afunge. Lakini wanasema asaumu lughatan, tulizungumzia jana, al-imsak ni kitendo cha kujizuilia. Fakullu mumsikin an ta'amin au kalamin au ghairihima fahuwa saimun lughatan, kila mtu ambaye anajizuilia kutokana na kula au kuzungumza au na mengineyo isiyokuwa hayo, basi huyo anaitwa ni mwenye kufunga kwa utaratibu, kwa istilahi ya lugha ya Kiarabu. Mbona hasemi bwana leo amefunga leo? Sio kama kafunga Ramadhani, amefunga maana yake hataki kusema na mtu, kama alivyoambiwa Mama Maryam ndani ya Qur'an, fa imma tarayinna min albashari ahadan, kama itatokea wewe ukamwona yoyote katika wanadamu akawa anataka kukusemesha, fakuli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, waambie kwamba mimi bwana nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kufunga, maana yake sitozungumza na mtu yoyote. Kwa hiyo kule kujizuia kufunga, kusema Mama Maryam Mwenyezi Mungu amekuita nifunga, na wewe pia ukijizuilia na jambo lolote lile, kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu wewe umefunga. Bwana kaa chini, ukakataa kukaa, kaa chini, sitaki, umekaa umejizuilia. Sawa bwana, mwambia bwana leo kajizuilia, leo asikae chini. Sawa, kwa maana yeye kajizuilia kukaa chini. Kwa hiyo ndio maana ya istilahi ya lugha ya Kiarabu neno saumu. Ama kisheria kama tulivyolizungumzia jana katika utangulizi, fahuwa limsakun anil akli washurbi waljimaa, ni kitendo cha kujizuilia mtu kula Kunywa na kukutana kimwili na mkewe, wasairi almufattirat, na akajizuilia na mambo mengineyo yale yanayofunguza. Min tului alfajri thani, toka pale alfajiri ya pili inachomoza, ila ghurubi shamsi, mpaka jua kuzama, maa niyati siyami, pamoja na akiwa ameweka nia ya kuamka akiwa amefunga. Hiyo ndio maana ya neno somo. Halafu Mtume akasema illa rajulun kana yasumu sauman, maana yake kana kad i'tada siyama ayyam ma'luma, ni mtu aliyezoea mwenyewe kufunga masiku maalum. Fawafaka dhalika akhiru yaumin, ikawa ile siku anayofunga ndio ikasadifiana na ikaafikiana na ile siku ya mwisho ya mwezi wa Shaabani, na yeye ana kawaida ya kufunga, basi afunge. Au yaumain, au ikawa imeafikiana zile siku anazofunga mbili na zile mwisho kabisa mwezi wa Shaabani, basi anaruhusiwa kufunga. Katazo alikuja moja kwa moja, bali limekuja katazo kulingana na Mwenyezi Mungu alivyoliweka. Sijui tumeelewana. Kisha Mtume akasema illa rajulun. Katika mapokezi ya Imam Bukhari amesema illa rajulun, lafdhu Muslim illa rajulan. Ama katika matni aliyopokea Imam Muslim imekuja illa rajulan, wa huwa qiyasun lughati al-arabiyya. Na hii ni kiasi nimeletwa kaleta Imam Muslim kwa sababu ya kutegemeana na lugha ya Kiarabu, li'annahu istithnaa muttasilu min madhkuri, kwa sababu hii ni istithnaa iliyoungana na kilichotajwa. Wa baadhi riwayat al-Bukhari illa an yakuna rajulun, isipokuwa kuwe kwa huyu mtu awe anayo kawaida ya kufunga siku moja katika miezi ya kawaida ama siku mbili kama tulivyosema Jumatatu na Alhamisi. Wayakunu huna, wanasema na inakuwa hapa ikija hii illa rajulun, hii itakuwa ni la naqisan, wa maanahu illa an yujad rajulun yasumu yawma, isipokuwa kama atapatikana mtu ama atakuwepo mtu ambaye atakuwa ni mwenye kawaida ya kufunga siku moja miongoni mwa siku katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo hadithi yetu tuliyoisoma inatuelekeza kuna katazo lililokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la taqaddamu Ramadhana, msiitangulie funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bisaumi yaumin au yaumain, kwa kuitangulia kufunga siku moja au siku mbili. Eti tunaipokea Ramadhani kwa kufunga? La, ila rajulun, isipokuwa kama kutakuwepo na mtu kana ambaye aliyekuwa anayo dasturi na kawaida yasumu ya sauman, aliyekuwa anafunga funga yake katika miezi ya kawaida, fali yasumu, basi na afunge. Kwa hiyo hapa tukaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kakataza, lakini akatoa ruhusa kwa mtu aliyekuwa anayo kawaida ya kufunga katika miezi ya kawaida, na ile funga yake aliyokuwa nayo alizoea, ikawa imeswadifu na siku ile ya Shaabani 29, basi afunge. Huyu hatuambiwi ameunganisha Ramadhani, bali amefunga ile ada yake na dasturi alivyokuwa mwenyewe anafanya katika miezi ya kawaida. Hayo ndiyo maelekezo tuliyosoma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Waislamu, Ramadhani inakuja, tunatakiwa tufahamu kanuni hii tuliyowekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe wacha Mungu, lakini ucha Mungu usivuke kile tulichowekewa mipaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bwana, kwani kuna ubaya? Muislamu asitumie hili neno. Mtume anasema la yablughu almu'minu an yakuna minal muttaqina hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadharan lima bihi ba'sun, muttafaqun alayhi. Mtume anasema hatafikia muumini katika daraja ya wacha Mungu mpaka awache lile ambalo kwamba halina ubaya. Kwani lina ubaya gani? Kwa kuchukua tahadhari asije akalifanya jambo lilokuwa baya. Hizi ni lugha tunazitumia Waislamu. Kwani kuna ubaya? Sasa kama hakuna ubaya, Mtume angekataza. Sisi kuna ubaya. Sasa hii kuna ubaya gani? Ndo tunaingia pabaya. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad, la yablughu almu'min an yakuna min almuttaqin, hatofikia muumini daraja ya wacha Mungu hatta yadaa ma la ba'sa bihi hadharan lima bihi ba'su. Hatofikia mtu akaambiwa ni mcha Mungu mpaka awache ile kanuni yake aliyojiwekea kulifanya lile ambalo lina ubaya, halina ubaya, yani ile kwani lina ubaya gani? Hadharan, kwa kuchukua tahadhari, lima bihi ba'sun, kwa kufanya lililokuwa baya. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatembea katika safari zake akiwa amekutana na Hussein, alikuwa na mjukuu wake Hussein. Akachukua tende, kaona tende imeanguka kama barabarani hivi sijui nini, akachukua kati ya mdomoni. Alafu Mtume akamwambia tema. Katika riwaya inasema kwamba ni Mtume mwenyewe ndo aliyetia tende mdomoni, alafu ghafla akaonekana ameitema ile tende. Vipi? Asema ninachelea sijekuwa hii tende ni katika zile zilizotoa zaka, na sisi mitume hatuli zaka. Kwa hiyo Mtume alichelea akachukua tahadhari, pengine angeila ile tende, ilikuwa ni tende iliyoanguka, walioleta zaka ikaanguka, yeye akawa ameila. Kwa hivyo Mtume alichukua tahadhari ile, ndio ile hatta yadaa ma la ba'sa bihi hadhara lima bihi ba'su, mpaka awache lile analoliona kwamba kwani lina ubaya gani, kwa kuchukua tahadhari asije akalifanya lilokuwa baya. Sasa Mtume aliitema tende. Vipi? Asema na wasiwasi sijekuwa hii ilianguka katika mjumuiko wa zile tende zilizotoa zaka, kwa sababu hapa hakuna mtende hapa, kama imeanguka hii lazima itakuwa imeletwa ikaanguka. Mtume alitema tende, na siku hiyo akamwona Huseni anakula tende ambayo ililetwa za zaka, akamwambia tema, ama hukujua wewe kwamba sisi hatuli zaka? Sasa na sisi Waislamu tusichukulie kwani kuna ubaya, yaani kwa kuwa anafunga nafunga kwa sababu ni ibada, akajiona kwamba kwani kuna ubaya gani nikifunga nikaangusha na Ramadhani. La, Waislamu hatutakiwi tutumie hizi kanuni zetu za kichwa, tutumie mafundisho aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo maelekezo tuliyoyasoma katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Ramadhani inakuja, tuchukue hii kanuni, tuchukue hii kaida na katazo ambalo alilotupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Achana na lugha ile, kwani kuna ubaya gani? Hapana, fuata Mtume alichokuelekeza. Sasa hadithi ina mafunzo mengi sana hii Waislamu. Katika ma yukhadhu min alhadith, faida ambazo zilizopatikana tunazozichukua na tunazozipokea katika hii hadithi. Ya kwanza kabisa, annahyu an taqaddumi shahri ramadhana bisiyami yawmin au yawmain. Tumepata katazo tulilokatazwa na Mtume ya kuitangulia ama kuutangulia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga mtu siku moja au kutangulia kufunga kabla Ramadhani kwa siku mbili. Wadhahiru, na iliyokuwa dhahiri hapa, an-niyatu at-tahrim, an-nahyu at-tahrim, ni katazo lililokuwa linaonyesha uharamu. La taqaddamu, Wa dhahiru nahyu at-tahrim, na dhahiri ya katazo hili lililokuja hapa moja kwa moja linaonekana kwamba lina uharamu ndani yake. Wahamalahu kathiru min alulamai ala alqiraha, lakini wanawachuoni wengi neno hili wamelichukua ama hadithi hii wameichukua na kuitumia kwamba sio ni katazo la uharamu bali ni la umakuruhu. Faman haramahu, yule aliyeharamisha akasema ni haramu moja kwa moja kufunga kabla ya Ramadhani siku moja au siku mbili, nadhara ila nahyi, yeye ametazama ili katazo. Ametazama nini? Katazo. Wa mankarihahu, na waliokuwa wamelichukulia hili ni jambo la kuchukiza, ni makuruhu, nadhara ila listithnai, wao wametazama ile istithnai kilichovuliwa aliposema Mtume illa rajulun, sawa, isipokuwa mtu kana yasumu sauman, aliyekuwa anayo ada na kawaida na dasturi ya kufunga mwenyewe siku katika miongoni mwa siku katika miezi ya kawaida afunge. Wakasema kwa kuwa hadithi imekuja na istithnai, basi hapa hakuna uharamu. Ingelikuwa kuna uharamu, basi Mtume asingevua akasema illa rajulun. Sio, tumeelewana vizuri? Kwa maana Imamu Tirmidhi rahimahullah anasema karihu, wanawachuoni wamechukizwa na kulifanya hili ni makuruhu, an yataajjala ar-rajulu siyama qabla dukhuli ramadhana, kufanya haraka mtu ama kuitangulia mtu kufunga kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, limaana Ramadhani, kwa maana ya neno hili Ramadhani. Kwa maana hiyo kiujumla hadithi hii inakatazo, lakini pia usichukulie kwamba si makuruhu tu lakini thawabu sinapata. Hapana, wewe itakuwa umemdharau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Aliyepewa nafasi hii ya kufunga ni yule mwenye kawaida na ada ya kufunga siku ambazo alikuwa mwenyewe katika miezi mingine anafunga. Wewe huna hilo, unafanyaje? Kwa hivyo tulichojifunza katika hadithi hii hapa ni katazo la kuitangulia Ramadhani, kufunga siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani, kwa kusema naipokea Ramadhani kwa jambo la kheri, kwa kufunga. La, Muislamu hutakiwi kufanya hivyo. Tuchukue hiyo Waislamu, na Ramadhani ndio inakuja iko mbele yetu. Kwa hiyo ikikaribia, basi tujue kitu gani tumekisoma. Halafu namba mbili tulichojifunza katika hadithi, arrukhsatu fi siyam. Halafu ikawa imetolewa ruhusa katika kufunga liman sadafa qabla ramadhana lahu adatu siyam, kwa yule ambaye aliyesadifu kabla Ramadhani kwake yeye ikawa anayo ada ya funga, basi afunge. Kasiyami yaumi alkhamisi, kama vile kufunga siku ya Alhamisi, wa abil ithnaini, au siku ya Jumatatu. Wa hadhihi rukhsa, hii ni ruhusa Mtume kaitoa biijma'i ulama, kwa makubaliano ya wanaochuoni. Kama mtu una kawaida yako ya kufunga na imesadifu mwezi 29 Shaaban, basi wewe funga. Kama huna, achana nayo hiyo siku, alafu situmie upenyo. Leo Jumatatu nafunga, maana unaweza ukatumia upenyo huo, kwani leo si Jumatatu? Na Waislamu tunatakiwa tufunge kila Jumatatu, lakini wewe Jumatatu ulikuwa unafunga. Yaani unataka kutufanya hila na udanganyifu ili mradi wewe ufunge na Ramadhani bado, ili uingie moja kwa moja katika Ramadhani kufunga, na Uislamu hilo umelikataza. Na namba tatu ambayo tunajifunza katika hii hadithi, alhikmatu fi dhalika, hikma ya Mtume mpaka kusema kwamba msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja wala kuitangulia kufunga siku mbili. Anasema hii, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Tamyizu faraidhi alibadati an nawafiliha, Mtume alitaka kuitenganisha na kuipambanua ibada zile za lazima na ibada za sunna. Hata katika swala Umeambiwa ukiswali swala ya faradhi, ukishatoa salamu, basi kabla hujasimama kuswali sunna unatakiwa kwa kidogo papite mazungumzo basi sunna yako. Kwa nini Mtume alikataza? Tena hii amesimulia Muawiya radhiallahu anhu, alimkuta mtu baada ya swala ya Ijumaa tu kumalizika akasimama ikawa anaswali, akamwambia hapana, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unapomaliza kuswali swala ya faradhi usisimame moja kwa moja ukaswali sunna. Yani hii itaonekana kama wewe unaunganisha moja kwa moja na ibada ya faradhi. Lazima papite mapumziko ya mazungumzo, na katika mazungumzo lazima mtolee mtu salamu, lete tasbihi ya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ukishamaliza hapo soma kursi, ukimaliza simama uswali sunna. Yani Mtume alitaka kutenganisha baina ya swala ya faradhi na swala ya nini? Ya sunna. Na kadhalika katika Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza tusiitangulie funga Ramadhani kwa funga nyingine za sunna. Hii alitaka kwamba tamyizu faraidhi alibadati an nawafiliha, alitaka Mtume kutenganisha baina ya ibada za lazima hizi za faradhi na ibada za sunna. Lazima kuwe kuna utengano. Wewe uwezi ukasema wafunga sunna waikaribisha Ramadhani moja kwa moja ukaingia kwenye Ramadhani, itakuwa hujatenganisha. Na Ramadhani ili ukitenganisha kwake usubiri unakula mwezi uandame, na ndio po uwe unafanya nini, unaingia kwenye Ramadhani. Sisi tumeelewana? Na pia walistidadi lisaumi Ramadhana binashatin wa raghba, Mtume ametaka vile watu wasifunge kuitangulia Ramadhani siku moja ama siku mbili, ili mtu afanye maandalizi ya funga Ramadhani, vile funga ikiingia awe binashati, ana nashati nzuri, ni mchangamfu wa raghba, alafu tayari ana ile raghba, hamu ile ya ile Ramadhani. Lakini wewe kama umefunga mpaka umeonyesha Shabani, inafikia mahala tena Ramadhani yani huna hamu nayo tena. Lazima kuwe na utofauti huo. Warajaha Ibn Hajar, na Ibn Hajar yeye akatilia nguvu hilo akasema, anna alhikmata, hakika hikma iliyopelekea mpaka Mtume akasema hivi kwamba msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili, hiya anna alhukma siyami, kwamba hukumu ya ibada ya funga ya Ramadhani muallaqun bi ru'yati alhilal, siku zote inafungamana na kuonekana kwa nini? Kwa mwezi. Faman takaddamahu biyawmin au yawmaini, kwa hivyo atakayetangulia kufunga siku moja kabla Ramadhani au siku mbili kabla Ramadhani, fakad hawala ta'ana fi dhalika alhukm, kwa hakika itakuwa mtu huyo amejaribu kufanya kutia dosari na mapungufu katika hii hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaalla min alhikma, na huenda miongoni mwa hikma ambazo ilipelekea Mtume kufanya hivyo, kirahata tanattu'i fi din, ni kule kuchukia yani kuleta tashdidi na kuleta ile, yani tashdidi maana yake ni ule mutashaddid, mtu anayeleta nongo katika dini, sisi tumeelewana? Yani kuwa anafanya mambo mazito na magumu wakati dini ni nyepesi. Yani ni ule kwamba atashaddudu fi dini, kutia ile tashdidi katika dini. Maana kuna watu katika dunia wana ile tashdidi, kama alivyokuwa Ibn Umar. Ibn Umar yeye alikuwa anamuona Mtume anafunga, anapochukua udhu anafungua macho yake na anaosha na maji, na ikawa kila kitu anamwiga Mtume mpaka ikawa macho yake hayaoni vizuri. Ile ni mutashaddid, kwamba kila anachokifanya Mtume basi unataka kufanya. Kuna vingine huwa sisi hatuvimudu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ibn Umar alikuwa yeye anamwangalia Mtume akichukua udhu akiosha uso anaingiza maji kwenye macho, na yeye ikawa anafanya mpaka ikawa macho yake yakapungua uoni vizuri. Na katika hizi ibada pia ndio hivyo hivyo, kuna mutashaddiduna katika mambo kama haya. Mtu wewe unaunganisha kufunga na Ramadhani, maana yake ni watajawuzul hudud allati faradha Allahu ta'ala, na pia inapelekea mtu kupetuka mipaka ambayo Mwenyezi Mungu aliyoiweka aliyetukuka. Mungu kashaweka mipaka, Kwamba fanya hivi mpaka hapa, acha, fanya hivi, halafu wewe ikawa unasema kwani kuna ubaya gani? Ukataka kulifanya jambo kwa sababu kuna ubaya gani? Mungu ana hikma yake kufanya hivyo. Namba 4 tunaojifunza katika hii hadithi, ama idha kana ala al-insani, ama pale itakapokuwa kwa mtu anayo dasturi, kana ala al-insani, kuna kwa huyo mtu kawaida saumu wajibi, anayofunga ile ya wajibu, kakadhai Ramadhana, kama vile kulipa Ramadhani au nadhirin, au ana nadhiri yake. Fa inna siyama qubaila ramadhana laysa lahu rukhsa, hakika kufunga kabla ya Ramadhani hakuna rukhsa. Wa innama huwa azima, isipokuwa hili alilokuwa mtu anadaiwa kwake yeye ni jambo la lazima, lazima alipe zile siku anazodaiwa. Fayajibu alayhi siyam, kwa maana hiyo ni wajibu kwake yeye kufunga, kwa sababu lianna adaa alwajibu muqaddam ala almakruhat, kwa sababu kutekeleza wajibu ama kutekeleza wajibu ule ambao ni wa kulipa Ramadhani unatangulizwa zaidi ala almakruhati kuliko yale mambo yaliyokuwa ni makuruhu. Kweli kufunga kuunganisha ni makuruhu, lakini si wadaiwa. Funga lakini pamoja na umakuruhu wake utaupata. Tumeelewana Waislamu? Jambo la tano ambalo tunajifunza katika hii hadithi, hadithi ndogo lakini imezalisha vitu vingi Waislamu. Hadithi ukiangalia na mistari miwili, lakini imetutolea istimbatati nyingi sana, na yote hii ni kufunzwa sisi Waislamu tufahamu dini yetu ya Kiislamu. Innama iktasara alhadithu, hadithi hii imeleta kwa ufupi ala yaumin au yaumain, kwamba mtu asitangulie kufunga kabla Ramadhani, asitangulie Ramadhani kufunga siku moja au siku mbili, liannahu alghalibu fi man yaksudu dhalik. Mara nyingi sana mtu katika kile anachokusudia ni katika hilo jambo, ngoja nifunge angalau siku moja au siku mbili niunganishe na Ramadhani. Wakad qata'a kathiru min ash-Shafi'iyya bi anna ibtidaa al-man'i min awwal sadis ashara min Sha'ban. Wafuasi wa Shafi'i rahimahullah wao hili wamelielezea moja kwa moja wengi wao kwamba bi anna ibtidaa al-man'i, mwanzo wa kuzuiliwa watu kufunga kwenye mwezi wa Shaabani, min awwal sadis ashara, ni ile mwanzo wa mwezi 16 Shaaban, min Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Wastadalu bihadithi Abi Huraira, na ikawa ametoa dalili ya hadithi Abi Huraira marfu'an, idha intasafa Shaaban fala tasumu, itakapofika muntasaf, imeshajigawa Shaabani mwezi 15, basi mwezi 16 Shaabani msifunge. Na hadithi hiyo ameipokea Imamu Abu Dauda na Tirmidhi na Ibn Majah, na alafu Ibn Hibban akaiweka hadithi hii katika daraja ya sahihi. Walakin jumhuri ulama, lakini jumhuri ya wanawachuoni jawazu sawm at-tatawwu'i ba'da nisfi min Shaaban, wamejuzisha kufunga funga ya sunna ya kujitolea baada ya nusu ya Shaaban. Wadhaafu hadha alhadith, hadithi hii wakaidhoofisha. Wastadalu ala istihbabihi bima jaa min alhathi ala siyami Shaaban, na wakatoa dalili ya kupendezesha kufunga hiyo funga ya kujitolea kwa ile hadithi iliyokuja inayohimiza watu kufunga sana katika mwezi wa Shaaban. Wakala Sheikh Taqiyuddin, na Sheikh Taqiyuddin yeye akasema la yukrahu sawmu al-ashr al-akhir min Shaaban, hakui makuruhu kufunga kumi la mwisho katika mwezi wa Shaaban inda akthari ulama, kwa kauli za wengi za wanawachuoni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ambayo tuliyojifunza katika hadithi hii kutoka mwanzo tulipoanza mukaddima mpaka kwenye hadithi yetu hii ya kwanza ambayo leo tumefungua pazia la kuizungumzia ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tulichokisoma hapa, tumesoma katazo la kuitangulia Ramadhani kwa siku moja au siku mbili kwa yule mtu ambaye hana kawaida hiyo.
Ama mwenye ambaye anadaiwa deni la Ramadhani au ana nadhiri au ana kawaida ya kufunga suna za kawaida katika miezi ile ikaswadifu mwezi 29 ndio hiyo, atabidi afunge, lakini kufunga kwake lazima kutakuwa na makuruhu, lakini kalipa lile deni la watu na katekeleza kile ambacho ilikuwa ndio kawaida yake. Sijui tumeelewana. Lakini pia tunayo faida, lakini hii inshallah tutakuja kuizungumza katika darasa zitakazokuja. Faida yenyewe ni kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hili tulilizungumza pia jana, lakini si vibaya kwa kuwa nalo hapa limewekwa, basi inshallah tutakuja kulizungumzia katika kipindi kijacho. Lakini leo tubakie na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na katazo la kuitangulia Ramadhani, kufunga siku moja ama siku mbili kabla ya Ramadhani. Sawa, lakini imekuja ofa kwa wale wenye kawaida ya kufunga siku moja katika siku ya wiki, Jumatatu, Alhamisi, ikaswadifu ni mwezi 29 ndo Alhamisi, mtu afunge, lakini maa alkaraha. Sawa, au mwenye deni afunge, karuhusiwa ili alipe lile deni, au ameweka nadhiri afanye hivyo, lakini kiujumla tumekatazwa kufanya hivyo, na ukifanya unapata thawabu, lakini na umakuruhu, kwamba huku unapata thawabu, huku unapata dhambi, sio kitu kizuri. Kwa hivyo tujifunze katika hili inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah, tuyafanyie kazi haya ambayo leo tumeyasoma katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.